Ulitukimbia leo ukimfumua shetani baba. Na mimi nilikuita kusudi. Unasikia? Ukimfumua umemfumua. Sawa. Pastor Noah njoo unamuuliza maswali manne tu. Maana tumeshaanza maswali yako 10 yamezidi. Manne tu jamani, na kipindi kizuri msichoke. Hivi ni vipindi pia kwa sababu watu wanaachiliwa. Amen. Amen mwanangu. Mimi nimekukaribisha sasa kwenye madhabahu. Uliomba sana sana sana.
Ndio.
Nilikuchunia sana. Miaka mingapi nilikuchunia?
Kama minne
Kila ukinitumia message sijibu kabisa kabisa.
au nijibu. Ndio.
Ulijua kama umenikasirisha?
Nilifahamu hilo.
Ulifahamu?
Ndio.
Sasa hapo siku ulikimbia saa ngapi siku ile?
Ilikuwa kama saa 4 asubuhi. Alafu sikumbuki vizuri maana hata nilipoondoka sijui niliondokaje.
Geukia kwa watu. Unaweza kwa sababu ni ukombozi eh?
Hiyo siku niliyokimbia hata sijui nilikimbia, yani ilikuwa muda gani, sijui nilikimbia kimbia vipi. Nilijikuta tu kama yani kitu kimenichukua na kuondoka basi.
Sasa ulienda wapi mwanangu? Baki nyumbani ukwepo. Kwa kaka pia Dodo Singida ukwepo. Sasa ulienda wapi? Leo tunamua shetani kichwani. Sawa mwanangu?
Ndio, ndio.
Nipe ushirikiano.
Ndio.
Unataka tumue au tusimue?
Tumue, tumteketeze kabisa.
Sasa Pastor Noah shika mic unauliza maswali au nayo. Ulikimbia ulienda wapi mwanangu? Hebu niambie.
Siku hiyo nilivyokimbia nilienda nikakata tiketi ya kurudi Dar es Salaam, lakini sikufika nyumbani.
Kumbe ulikuwa na hela.
Kuna mtu alinitumia hela.
Aha. Kwa leo tumepige wapi?
Alikuwa mwanamke. Kwa aliniambia wewe uko unafanya nini wewe na mambo haya ya kanisa hayaendani. Sasa mimi nitakutumia nauli wewe ondoka huko.
Demu huyo akakutumia.
Ndio.
Sikiliza, unajua Yesu akiamua kuokoa anaokoaga. Demu mwanangu akakutumia, kwani kaya hapa.
Ndio, akanitumia nauli. Akaniambia nataka upande gari sasa hivi urudi Dar es Salaam. Kwa nilivyorudi Dar es Salaam sikuenda nyumbani.
Sasa mwanangu demu unajua una uhandsome wako ulivyokuwepo. Demu akaamua kutuma nauli. Alikutumia shilingi ngapi?
Alinitumia kama 50,000 hivi.
Just imagine. Mademu anataka hela, sawa, lakini kuna mademu wako wanatafuta mahandsome afu wanalisha. Sema ndio baba. Nikaeni tu haya maisha yapo duniani hapo. Twende ikawaje mwanangu? Tumesema tumekusudia kumua.
Ndio, tumteketeze kabisa.
Kabisa. Na
Baada ya kunitumia nauli nikarudi mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo nikafikia kwake. Baada ya hapo kesho yake asubuhi akaniambia ili kwenu wasikutafute wala wapi, hizo laini zako za simu zivunje.
Na ukazivunja sasa.
Na nikazivunja.
Hapo ndio ukombozi wa nafsi umekuja ndio.
Baada ya kuzivunja akaniambia tutaondoka twende Tanga huko, kuna alikuwa na business zake huko. Akaniambia tutaondoka ili wasikutafute mama yako wala nani wala
Hebu angalia shetani alikuwa mpumbavu. Anaweza uwa hatima ya mtu ambaye mtoto wa mwanamke mwenzie. Sasa anapoteza. Ndio mwanangu, leo tunaua. Jamaa tunapiga tupigi.
tunaua kabisa.
Ndio sauti yenu nasema tunapiga tupigi. Haya haya. Twende.
Baada ya hapo
Twende haraka haraka kwa sababu tuna somo zuri sana la ukombozi.
kesho yake asubuhi tukaanza safari ya kwenda Tanga. Tukaenda mpaka Tanga, tulifika kama kwenye saa 12 hivi jioni. Baada ya kuondoka mpaka kule tukaenda Tanga.
Kwa mkaenda Tanga sasa. Ngoja tumatualikishe. Mkaenda Tanga.
Ndio.
Tanga barabara ngapi?
Tulienda Tanga wilaya wanaita Lushoto.
Leo short. Ni huyu alikupeleka South Africa pia.
Ni huyo ndio.
Leo mkaenda kuponda raha, panda ndege South Africa. Kule sasa biashara gani mwanangu unafanya?
Yeye ni dokta. Kwa anajishirikisha na mambo ya kutibu nini. Sasa tulivyoenda kula, yeye akifika sehemu labda anawatangazia tu matangazo anatibu nini nini,
Dokta gani?
yaani sio mganga, ni daktari, ni nesi aliyesoma, ni kama mitishamba.
Mtu wa mitishamba hizi kama kina nani hawa nani hawa?
Herbalist hizo wanasemaga.
Herbalist ndio. Ukukumbuka tukumpa dawa kidogo kaka yako ya herbalist hizi angalau ndio.
Tulikaa kama miezi 6 au 7 sikuwasiliana na mtu yoyote nyumbani wala kakaangu wala
Na hata simu yangu uliblock, nakumbuka simu ya Pastor Noah uliblock.
hiyo siku naondoka niliblock namba zenu. Yaani watu haraka haraka ambao nilikuwa ni wewe na kakaangu Edwin na Pastor Noah.
Unaona shetani alikuwa mjinga. Yaani sisi ndio kama sisi ndio hatari sana kwao.
Nikaona yani nyinyi ndio hawa watu wa kwanza ndio watakaonisumbua hao. Ngoja ni malizane nao kwanza. Ili niende salama.
Maisha endelea wafunguke kwa sababu leo lazima adui wao. Leo lazima wao.
Tulikaa kama miezi 7 au 6, lakini kikubwa cha kushangaza kila alichoniambia kule hakikufanyika, maana yale aliyotegemea aliniambia wewe uko umeenda sio umekaa utafanya nini utapewa nini huko mimi napoenda kuna hela kama tutapata kama milioni 40 hivi tukienda kuifanya kazi kwa miezi kama 3 aliniambia. Kwa akasema tukishaipata tutafanya maisha yetu, tutaondoka hata hapa Tanzania tukaanze maisha yetu nchi nyingine. Basi tukakaa hiyo miezi, lakini katika ile miezi 7 tukufanikiwa, yani hata ile kusema apate 100,000 au 200,000.
Amna.
Tulikuwa labda unapata 10,000 kwa siku ndio kila inaisha moja kwa moja. Basi una kesho anaingia tena ofisi yake, labda walikuwa wanakujaga labda watu 10, akaanza kuja mmoja. Siku hiyo siku inapita wiki hadi hata mmoja.
Hapa mkula kula nini? Mkula kula nini?
Pale tulipofikia huyo mtu alikuwa anamfahamu, yeye ndo alimpa, yani alimpa sehemu ya kufikia. Yeye ndo akawa anamfanyia advertise ya matangazo yake kwamba anatibu kitu fulani. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa pale siku tukikosa kabisa, ina maana alikuwa anamfuata yule anamwambia leo hatuna kitu cha kula.
Ndio.
Kwa hiyo ndo akawa kikosa siku kabisa
Kwa baada ya miezi 6 sasa mkakaa pale 7.
miezi 7
Ukaamua kurudi tena wapi sasa?
kupata chochote. Nikaamua tu, nikaona sasa kuna faida gani, sijapata chochote, hayo aliyosema yote hajatimia. Basi nikasema kwa shetani hakuna faida, bora nirudi kwa Mungu.
Yaani mwana mpotevu alienda mbali akala kwanza na nini, yaani akapoteza mali zote. Kumbuka vizuri. Yeye alipoteza kwa makahaba. Baba si tumeamua kumpiga jamani adui.
Ni kweli,
Yule mwanamke sio mbaya, nikwambie sio mbaya. Sio ndio?
ndio mkali,
Si mkali tu. Japo mkali, lakini sio mbaya. Yule simchukie, sawa? Kuna mtu wa kumchukia anaitwa shetani. Unasikia?
ni kweli.
Na huyu ndio utakachompiga sasa. Ikawaje baba kutoka Tanga?
Na kule kuondoka sio kama niliondoka, na maana na yeye mwenyewe nilimtoroka kama nilivyotoroka hapo, kwa sababu kila nilipokuwa nikijaribu kuondoka ilikuwa kama inashindikana, na nikia vizuizi, labda ananifanya nisipate nauli nisiondoke, labda kama siku yaani sijui nilikuwa najua, yaani sikujua alikuwa anajua kwamba kesho nimepanga kuondoka, alikuwa anajua vipi. Nguo zote anaweza kazinania kaziliweka mali, nikaamka nipange na safari yangu kuondoka hivi.
Sema.
Kwa hiyo baada hiyo siku nilopanga kuondoka nikasema sitobeba chochote, nguo yani nitakazovaa ni hizo hizo. Kwa na siku nikasubiria, sijui alipata pata hela kama walikuja kama watu wawili pale katiba, nikasema hii ndio itakuwa nauli, kwa sababu alikuwa kinani mimi ndo kama ananipa naweka sasa. Kwa hiyo siku hiyo hela nilipata kama 30,000, nikasema mimi kesho asubuhi naondoka.
Ukaweza ulienda Dar es Salaam nyumbani kabisa kwa mama.
Nilivyorudi nilienda nyumbani kabisa.
Mama alishangaa.
Mama alishangaa kwa sababu hata sikumpigia simu kama anaenda, yeye alishangaa tu usiku nimegonga mlango pale. Ameshangaa mimi niko hapa nimefika.
Na hili ndio akaniambia baba ameonekana, ameonekana. Mama akamshukuru sana Mungu. Hebu swali moja linakuwaje Pastor Noah?
Mimi labda nimuulize tu, alipoondoka hakukuwa na nguvu yote ya msukumo ambayo ilikuwa na kutamanisha tena kurudi huku, kwa sababu nakumbuka siku ile kabla hajaondoka ni usiku nadhani tuliomba naye sana hapa, eti
Ndio.
Sana.
Hapa tuliomba sana hapa.
tukiwa na ya tukampiga na anointing ya kutosha.
Ya kutosha.
Sasa nadhani yale mafuta ambayo tuliomba naye ndio yamemrudisha, kwa sababu ilikuwa ni saa 2 saa 3 hivi, ilikuwa
Hebu shangilia Bwana Yesu, shangilia Bwana Yesu. Anointing inajibu kwa sababu tulirudisha pia tu, bali tukamrudisha kwa prayer, ndio?
saa 2 saa 3 ile, anasema alichukua begi lake, alipoangalia kulia na kushoto hivi ana mtu, akala kona za hivi yani.
Na hata huko sipafahamu, lakini nilishangaa nilipata mpaka njiani nikaenda kutokea barabarani. Sasa nilikuwa sijui nipite huko nitokee wapi. Lakini nilipita mpaka, yani nilipita kwenye mahindi ya watu, kulikuwa na mahindi kabisa. Nimepita, nimepita, nimepita mpaka nikajikuta nimetokea barabarani. Na
Sasa baada ya kukaa muda mrefu wote, miezi 7 hiyo 8 na huyo mwanamke, ni ndugu zako nakumbuka walikuwa wakutafuta. Edwin pia alisema kwamba mimi sihangaiki naye tena. Kwa hiyo wewe ulipata shauku gani tena ya kuanza kutamani kuja huku ama kwenda kwa nyumbani kule? Ni wewe mwenyewe ama ni kuna ndugu alikuwa kukushawishi sana pia hiyo?
hamna ndugu, kwa sababu hamna ndugu yoyote alikuwa ananifuata mimi. Laini zote sijui wala mimi yani sikutaka kuwasiliana. Ila kuna msukumo tu nilikuwa naupata, yani kuna kitu
Motivation.
Yeah.
kinaniambia kwanza hiyo siku nataka kuondoka, sikupanga niende nyumbani. Nilitamani nije huku moja kwa moja, lakini nikasema kule nimewakosea, nimewavunjia heshima, sijamheshimu, nimemtoroka, nimemkimbia, nitarudi atanipokea. Je, asiponipokea nitaenda wapi?
Hebu mpe ni swali lake moja tu amuulize mdogo wake. Maana ndio alikuwa na hasira mno. Unapouliza unashusha temper. Uliza swali. Hebu Yaani huyu ndo kaka yao, ndo dingi lao. Uliza swali, yuko kwenye madhabahu ujue.
Kwa hiyo sasa una uhakika kwamba sasa hivi hawatakuweza tena huyo dada?
Hatoniweza tena kwa sababu nimeshakata mawasiliano. Yaani nilimuomba Mungu aniwezeshe. Maana kuna muda nilikuwa najaribu kwa nguvu zangu, nilikuwa nashindwa, naweza nikajaribu kwa wiki nisipokee simu zake, nisifanye nini. Lakini ikapita tu siku moja napokea mawasiliano yanarudi tena kama
Ngoja, namba zake za simu huna kichwani?
Namba zake za simu sina, ishakuwa muda mrefu, mwaka ushapita mwaka.
Sasa ulimpataje nenda Prophet huo? Ulimpataje?
Au kwenye hii mitandao kuna kitu wanasema Google account. Kwa kama ulikuwa na namba zina uwezo wa kurudi zote. Kwa hiyo wewe namba yako jinsi nilivyozisave kule kwenye Google, kwa nilijua tu nikaitafutia wapi na nikaipata.
Ndio kaanza kuomba msamaha sasa.
Ndio nikaanza kutafuta, baba nisamee kwa sababu nimehangaika huko sijapata chochote. Yaani hamna chochote, yaani sijanufaika na chochote, nikasema nirudi tu kwa Mungu.
Hebu piga magoti hapa. Nyosha mikono juu na nyinyi muonyoshee, mnyosheni mikono. Baba Mungu wa manabii na mitume, mikononi mwangu na mafuta utose nguvu zilizosalia, nguvu za kichawi, nguvu za majini, kwa jina la Yesu. Mizimu come out, out, mighty name of Jesus, katika jina la Yesu. Naamuru kuanzia sasa, wewe kwa kila namna, toka, nasema wachiwe in the name of Jesus. 1, 2, 3, 4, 5. Jesus mighty name. Kwa jina la Yesu, kuanzia sasa umeachiliwa. Mizimu haitakuweza, uchawi utakuweza, madhabahu ya Mungu aliye hai ikuhifadhi na kutoa chini na kuinua juu. Sasa uwe mwana wa Mungu aliye hai kwa hii madhabahu. Amen.
Amen.